Kocha mkuu wa Yanga Lucy Eymael inaelezwa kuwa ameonyesha nia ya kutaka kuwa na mshambuliaji wake namba 1 David Molinga msimu ujao akiwa ametupia mabao 8. Molinga alileta utata Juni 10 kwa kueleza kuwa anachukiwa na viongozi, jambo lililomfanya umwache kwenye safari ya Shinyanga. Mwisho wa siku viongozi walikutana na kumsafirisha kwa ndege pamoja na kocha. Chanzo kutoka ndani ya uongozi wa Yanga kimesema kuwa Eymael aliambia uongozi kwamba anahitaji kuwa na Molinga kwa msimu ujao zaidi, kwa kuwa anaamini nyota huyo anaweza kuwa msaada msimu ujao katika eneo la ushambuliaji. Alisema tulikuwa na kikao na kocha baada ya yeye kuwasili nchini akitokea Ubelgiji. Tulizungumza mambo mengi ikiwemo sababu za Molinga kugoma kuondoka na timu. Baada ya kumaliza suala la Molinga ndipo aliomba mchezaji huyo aongezewe mkataba akiamini anaweza kafanya vizuri msimu ujao, kilisema hicho chanzo. Mkurugenzi wa mashindano na kaimu katibu mkuu wa Yanga Thabiti Kandoro ambapo alisema tulikuwa na kikao na mwalimu, ndio tulizungumza mambo mengi ikiwemo ishu ya Molinga kugoma kusafiri na timu, ila hayo ya kuongezea mkataba siyajui. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.